Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Harith radhiyallahu anhu amesema, ma raaitu ahadan aktharu tabassuma min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sijapatapo kumuona mtu aliyekuwa akitabasamu kwa wingi, akitabasamu mara kwa mara kama alivyokuwa akifanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kutabasam ni katika tabia njema na tabia nzuri, hasa pale unapokuwa umekutana na wenzako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijijenga na tabia hii pale anapokutana na watu, anapozungumza na watu, anapokuwa na watu, alijijenga katika tabia ya kutabasam, kuonyesha furaha na bashasha ya kukutana na watu. Kwa bahati mbaya, wapo wenzetu ambao unapokutana naye, unapozungumza naye, mtu huyu anakasirika, anaonyesha kununa. Hii ni katika tabia ambayo haipendezi katika Uislamu. Muislamu anatakiwa atabasamu mbele za wenzake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na tabia ya kutabasamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.